Star wa muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameondoka katika viwanja vya Polo Club bila kutumbuiza usiku wa kuamkia leo huko nchini Kenya kwenye jukwaa la Furaha Festival. Na hii ni baada ya uongozi wake kutokuwa na maelewano mazuri na baadhi ya waandaaji wa tamasha hilo. Sasa moja kati ya video ambao mpaka sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii au zinaendelea kutrendi zikimuonesha Diamond akiondoka na akipanda katika gari zake na kuondoka mazingira ya show, na hii ni baada ya kutokuwepo kwa sitofahamu kati ya management ambao pia imeandaa tamasha hilo au show hiyo, na Diamond pia wakamuita, ilitakiwa apande stejini atumbuize na mpenzi wake ambaye tunafahamu mpenzi wake, si ndio? Namzungumzia Zuchu. So baada ya hapo kuna vuta ni kuvute ambao pia imesababishwa, inasemekana imesababishwa na msanii pia kutoka hapo hapo plus 254 Kenya, anaitwa Willy Paul Msafi. Na shida kubwa ambayo pia inahusanishwa hapo ni Willy Paul ilikuwa inatakiwa aperform before Diamond, yani inatakiwa Willy Paul apande stejini then Diamond afate, lakini Diamond yeye akaona inatakiwa yeye ndo apande aperform then Willy Paul Msafi ndiyo apande, lakini ile vuta ni kuvuta ambayo pia Willy Paul akawa anataka apande before Diamond kwa sababu anaamini yeye ni mzawa wa Kenya, kwa hiyo kipaumbele lazima apewe yeye kuliko msanii pia ambaye amekuja, ambaye namzungumzia Diamond. Kwa hiyo Willy Paul akawa anatamani yeye ndiye awe msanii wa kwanza kupanda stejini then Diamond afuate, lakini Diamond hakutaka kufanya hivyo. Umeona? Sasa baada ya hapo Diamond Platnumz ameondoka bila kupiga show pale nchini Kenya, na hii ni baada ya msanii wa Kenya pia Willy Paul kusababisha vurugu kubwa aking'ang'ania kupanda kwenye stage kabla ya Diamond. Wakati kwa upande mwingine sekeseke hilo linaendelea, msanii Willy Paul aliposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akiwalilia Wakenya kwamba wasanii wa Bongo wanapendelewa sana wakija Kenya, ila wasanii wa Kenya hawathaminiwi nchini kwao, na akimaanisha kuwa Diamond anapewa kipaumbele kuliko yeye mzawa. Kitendo hicho kimeibua na kiliibua pia hisia tofauti kwa Wakenya, hususan mashabiki waliofurika kwenye show hiyo, na wakaanza kupiga kelele wakiwahimiza wale waandaaji wa lile tamasha au wa ile show wampandishe Willy Paul kwanza kabla ya Diamond Platnumz kupanda stejini. Na Diamond akaona so kesi, yeye akaamua kupanda ndinga zake na akaamua kutimua. So Diamond hajafanikisha kufanya show hiyo, na tuliona tangu juzi kati hapo teaser zilikuwa za kutosha, Diamond anaenda kupiga show pale nchini Kenya. Sasa hatufahamu labda Diamond amemuogopa Willy Paul au Willy Paul amejaribu kuonesha ukubwa wake pale Kenya, umeona. So bado haijafahamika nini chanzo cha migogoro hiyo ambayo pia imehusanisha kwa ukaribu Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz. Though kuna video ambayo pia inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ingawa sijakuwekea hapa, lakini ikimuonesha Willy Paul akilia kwa uchungu, akilia kwa hisia kwamba kuna namna fulani hivi kama anadidimizwa, kwamba yeye ni msanii mkubwa pale Kenya, lakini hapewi kile kipaumbele kama yeye msanii wa Kenya, kwamba inabidi afanye kitu chochote kikubwa kwa ajili ya Wakenya wenzake. Lakini pia hata Wakenya wenzake inaonekana kama hawajamsapoti na wakaanza kumuonesha vitu fulani ambavyo sivyo vizuri, so akawaomba pia Wakenya wasapoti vilivyo vyao. Naona sasa wakati wa lile sekeseke pale linaendelea, bodyguard wa Diamond Onesmo akawa amempiga sehemu ya kifua, na yeye mwenyewe Willy Paul Msafi akakiri kwamba amefanya show ili tu kuwaridhisha Wakenya, lakini hakutakiwa kufanya show kwa sababu amefanya show akiwa na maumivu makali. Mpaka sasa hivi hii ni moja kati ya story ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially hapa plus 255 Tanzania na plus 254 pale Kenya kwa ndugu zetu majirani zetu. What's your comment? Let me see your comment in the comment section. Mimi naitwa Moni Himself, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kiburudani ambazo mara nyingi nimekuwa na kudondoshea hapa.